Mtazamaji, naarifiwa kwamba tuangazie makala yetu kuhusiana na Ifahamu China, ambapo leo tunaangazia kampuni ambayo inahusiana na masuala ya kutengeneza roboti za huduma zinazoongeza kiasi cha kupanua soko la nje na hivyo kutanua sekta ya utengenezaji roboti. Tazama.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Sekta ya utengenezaji wa roboti za huduma nchini China imeanzia kuingia katika soko la nje ikiwa na lengo la kukwepa vita ya bei ndani ya nchi na kupanua aina nyingi zaidi za matumizi. Wakati ukubwa wa soko ukizidi kupanuka, ushindani mkali unaoongezeka na vita kali ya bei kwa pamoja vimelazimisha viwanda vya kutengeneza roboti za kusuma kutafuta mbadala katika soko la nje ya nchi. Kutokana na aina za matumizi, sekta ya hoteli na chakula imekuwa mtumizi mkubwa wa roboti za huduma wakati wa mwanzo wa uendelezaji wa teknolojia hiyo, ambayo hatimaye ilisababisha ubinafsi na vita ya bei mara kwa mara. Hii ni kwa mujibu wa Shu Shuchong, makamu meneja mkuu wa kiwanda cha kutengeneza roboti za huduma huko Guangzhou, mkoa wa Guangdong, kusini mwa China, ambacho umejihusisha na biashara hiyo kwa muongo mmoja. Licha ya vita kali ya bei katika soko la ndani, viwanda vingi vya roboti vimeamua kuelekeza macho yao katika soko la nje kutokana na bei kubwa ya nguvu kazi na mahitaji zaidi ya roboti za huduma katika nchi nyingine. Takwimu zisizo kamili zimeonyesha kuwa karibu mbili ya tatu ya kampuni za roboti za huduma za ndani zimeanzisha miradi nje ya nchi yangu mwanzoni mwa mwaka jana. Kwa mujibu wa kampuni ya roboti za huduma katika mji ambao ni kitovu cha teknolojia wa Shenzhen, mauzo ya nje ya roboti za wanyama vipenzi na roboti za huduma kwa kuwatunza wazee yameongezeka kwa asilimia 20 hadi 30, hususan nchini Marekani. Sasa kampuni hiyo imeanzisha mpango wa soko kwa nchi za ukanda moja na njia moja kama vile Singapore na nchi za Asia Kusini Magharibi kama Malaysia, Thailand na Vietnam. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.